Ndugu msikilizaji, tulianza kwa pamoja sehemu ya kwanza ya riwaya hii itwayo Jitu, na hatimaye hii ni sehemu ya 18 na ya mwisho kabisa ya riwaya hii iliyoandikwa naye mbobezi George Iron Mosenya, na aliyeanza kukusimulia hadi anayekwenda kumaliza hiki kituo cha mwisho ni mimi Simon Boniface Liapiapi. Karibu. Mlio wa funguo nilizoshindwa kuzidaka ipasavyo ndio ilikuwa kelele ya mwisho kabla ya kuzisikiliza pumzi za wanaume watatu ndani ya kile chumba zikipishana. Nilikuwa katika mchanganyiko wa ghadhabu na kutojitambua. Niliwahi kuwapuuza watu kadha wa kadha juu ya simulizi zao za kutendwa katika mapenzi. Hata Jitu naye nilimpuuza na kumwona ni mwanamume mpuuzi anayekubali kuendeshwa na mapenzi. Sasa ulikuwa wakati wangu kujipima kisha kujihukumu. Nipo ndani ya chumba kimoja na mwanaume ambaye kwa kinywa chake amekiri kuwa katika mahusiano na mwanamke nayeamini kuwa anaenda kuwa mke wangu siku za usoni. Mwanaume huyu ameinyoosha miguu yake na yeye anapumua bure kabisa kama ilivyokuwa kwangu na Badi. Nifungue. Badi akavunja ukimya ule na mimi nikarejewa na utimamu wa akili. Nikawahi kumfikia na kumfungua. Sekunde mbili baada ya kumfungua Badi akaniponyoka na kutua juu ya mwili wa yule mwanamume pale sakafuni ambaye mimi nilikuwa sijalijua ni lipi ninaweza kumtenda. Badi alikuwa ni mtu anayemalizia ghadhabu zake zote juu ya mwili ule. Badi utaua, Badi utaua, nikamwonya. Akanitazama kwa jicho kali ambalo sijawahi kutazamwa naye tangu tufahamiane. Nilizoea kumuona Badi akitabasamu. Nikaingiwa na uoga na kumwacha aendelee kumwadhibu yule bwana hadi akanyamaza kimya hata siwezi kujitetea. Bado linapumua boya hili. Fahamu zinatakiwa kurejea akiwa gerezani huyo. Badi anazungumza kwa ghadhabu. Anatoka nje na kurejea baada ya dakika 5 akiwa pamoja na Vivian. Eti Vivi hajamuona Masindeke. Haijulikani atakuwa amepita wapi. Badi anahoji akiwa pamoja na Vivian. Angeonana naye angemfanya nini sasa? Nikauliza nikiwa katika kushangaa. Ha, ningemwona. Angeivuta pumzi yake ya mwisho huku akijirani kukutana na mimi. Vivian akatamba. Tabasamu likachagua kuweka makazi ya muda katika nyuso mbili, kwangu na Badi. Si tunaondoka na huyu. Kuhusu nini kitamtokea niachie mimi. We malizana na uo mzoga wako. Kila mmoja abebe analoliweza. Sitaki hata kuiona sura ya huyo malaya. Anatoka nje na kubamiza mlango. Pa! Na wachungulia dirishani, wanamuingiza yule bwana katika buti ya ile gari kisha wanaondoka kwa kasi. Walimbambikia kesi gani hilo mimi silifahamu na sikuwahi kujihangaisha juu ya hilo. Kimya kikatawala. Sikuitwa polisi wala mahakamani kutoa ushahidi. Nikarejea kazini kutumikia mkataba wangu. Huko pia hapakuwa na kashikashi, ni kama Jitu halikuwahi kutokea. Ni kama simulizi za Joan kuuawa na kunyofolewa ulimi zilitungwa na waandishi wa zamani na sasa zinasomwa tu kama vitabu vya ziada na kiada. Zile barua pepe ndio ulikuwa uthibitisho pekee kuwa Jitu liliwahi kuvamia jiji na kunienyesha ipasavyo. Ikaondoka miezi ya kuhesabika, kisha miaka ya kuazimisha, kimya. Mpaka nilipoamua mimi kusema kwa njia ya maandishi kama alivyohitaji Masindeke iwe nitoe kitabu. Nilikichapisha kitabu cha Ulaaniwe baada ya miaka 3 ya zile heka heka. Na licha ya kukichapisha pia niliwapatia wasimulizi waliokiweka katika mfumo wa sauti kitabu kile ili kila mmoja apate nafasi ya kukisoma ama kukisikiliza. Mapokeo yalikuwa makubwa sana. Simulizi ile ikavuka mipaka hadi nje ya nchi na kuzifikia nchi zote zenye wakazi wanaotumia lugha ya Kiswahili kuwasiliana. Nilipokea sifa kemkem kutokana na uandishi wa kitabu kile. Watu walimuulizia sana mwandishi mwenza wa kitabu kile, kwani kilikuwa kimeandikwa na waandishi wawili, Jimmy Elekaeli Sumo pamoja na Masindeke Josia aka Jitu. Sikuwa na jawabu la moja kwa moja la kuwapatia. Zaidi niliwaeleza kuwa mwandishi ule hakupenda kutambulika kwa sababu mkasa ule ulikuwa unamhusu yeye moja kwa moja. Kama alivyotabiri Masindeke, kitabu kiliuza nakala nyingi mno, kilinistajabisha. Ni katika kitabu kile niliupenyeza mkasa unaonihusu mimi na Johari tangu ile siku ambayo Masindeke aliondoka na kutuacha peke yetu. Kisha Badi naye akatoweka.
Yumkini ukurasa juu ya Johari usingalionekana katika kitabu hiki iwapo tu angetambua maana yangu ya kumsamehe. Ilinistaajabisha kwa kiasi kikubwa ni kiasi gani hakujali juu ya mimi kugundua akiba yake ya uongo aliyohifadhi ndani ya nyumba yangu, nyumba aliyogeuza kuwa nyumba yake ya kufanyia uasherati. Macho yake ni kama yalisema, hauna lolote la kunifanya bwege wewe. Si kweli kwamba sikuwa na la kumfanya, nilikuwa ninazo sababu za kumwacha awe hai. Ni baada ya miezi kadhaa ndipo ninagundua kuwa Johari ni mshenzi asiyestahili kutazama kwa jicho la huruma, jicho la msamaha. Yule mjinga alichoropoa ile mimba bila ajizi. Kiumbe alichokiangamiza ndo kilichonipatia nguvu ya msamaha kwake. Kukiangamiza kile kiumbe ni sawa na kunidhihaki. Johari akakiua kile kiumbe ili aendelee kufanya ushenzi wake, aendelee kuwaumiza wanaume na kuwaraghai kuwa yu nao penzini. Nachelea kukusomea ukurasa huu wa kitabu hiki niliyouongeza. Jimmy akisimama kama Hans na Johari akiwa Diana katika kitabu hiki. Nimeandika hivi: Ilikuwa ni siku ya Jumatano jioni, wakati Diana akiwa katika foleni ndani ya benki mojawapo katikati ya mji alipoguswa bega lake. Hans, mambo? Diana akamsalimia kwa kunong'ona, hajashtushwa sana na mguso ule. Huenda amezoea kuguswaguswa hivyo tena na tena. Poa Diana, za miaka. Umewaka ile mbaya mami. Hans akawasha macho ya matamanio na ulimi wake ukatema sumu ya penzi. Diana akarembua macho yake makubwa kabla hajasema asante, asante. Hans akampatia kadi ya biashara. Sikia Di, sitaki kujua kama umeolewa ama hujaolewa. Naomba unipigie baadaye, tufanye namna tukutane hata leo jioni. No, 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 no. Leo jioni itakuwa ngumu, nitakupigia tufanye kesho, kesho nitakuwa na nafasi. Kwa sauti ile ile ya kunong'ona, Diana akajibu. Safari hii akirembua macho zaidi na viganja vya mikono yake vikitomasa mikono ya Hans kwa upole. Poa poa Diana, cha msingi usiache kunipigia, nitasubiri simu yako. Hans akaondoka katika foleni ile na kutoka nje ya jengo la benki. Baada ya masaa matatu tayari simu ilikuwa imepigwa. Wakabadilishana simulizi za kimaisha bila kukumbushana lile tukio baya kabisa la Diana kumlaghai Hans juu ya mimba. Kisha akawa anapishanisha mabwana katika nyumba ambayo pesa ya pango ilikuwa inalipwa na Hans. Funika kombe mwanaharamu apite, hiki ndo kilichochukua nafasi. Wakakubaliana pahala pa kukutana kwa ajili ya kupata chakula cha usiku, gharama zikitarajiwa kuwa juu ya Hans. Ilishazoeleka hivyo mwanaume. Hans hakujali kuhusu hizo gharama hata zingekuwa kubwa kiasi gani, bali alijali kuhusu kutimiza lengo lake alilopanga kwa muda mrefu. Diana hakujua lolote. Alijitazama kwenye kioo jinsi macho yake yanavyovutia, akalitazama umbile lake lilivyogawanyika vyema, akakiri kuwa miaka miwili nyuma hakuwa amenoga kiasi kile. Akajipongeza kwa kuwa na urembo unaoweza kumsababishia hata shetani akaahirisha kumuingiza majaribuni. Hakujua kama kuna mashetani wa aina nyingi. Wengine ni vipofu, hawaoni umbile wala macho, na hawana masikio ya kuliwazwa na sauti, bali wana pua zinazonusa kila aina ya uozo. Katika ukoo wa mashetani hayo alijipenyeza ushetani aliyepanga miadi ya kula chakula cha usiku pamoja naye Diana. Hansi mpenzi, mimi nahisi wine imeniletea uchovu babe. Naomba twende kwako basi kama kweli hujaoa. Diana akiwa anamwegemea Hans alizungumza kwa sauti nyororo iliyoamsha hisia. Sikia kipenzi, nilishalipia chumba. Tulale hapa leo, alafu asubuhi twende kwangu. Poa tu, akajibu, na hapo wakakokotana hadi chumbani. Diana akavua nguo na kujibwaga kitandani. Usingizi umemzidia sana. Diana, hani, akajibiwa kwa sauti iliyofifia. Ulijisikiaje ulipokiwa kiumbe kisichokuwa na hatia? Ujue nilikusamehe kwa ule ushenzi, kwa kunilaghai na kukitumia chumba changu kama dangulo, lakini kuhusu kutoa kile kiumbe katika tumbo lako sijawahi kukusamehe. Yaani hata jitu akigundua nikusamehe anaweza kunilaani kikamilifu. Ni Hans aliyekuwa anazungumza. Hans nawe bwana, hayo yalishapita mpenzi. Usingizi ni mwingi kiasi kwamba mdomo nao unachoka kuzungumza. Hans yeye hakusema neno jingine, Akapekua kibegi chake na kuchomoa sindano. Alikuwa amelifanya zoezi hili kwa miezi zaidi ya 6. Hivyo alitambua ni wapi achome ili wapi ifike kikamilifu. Akachoma. Diana akapiga kelele kiasi huku akishindwa kufurukuta. Hizo ni kelele zako za mwisho Diana, shetani mkubwa wewe. Pambazuko litafika ukiwa umepooza mwili mzima, kasoro kichwa chako tu. Utaweza kuona, kunusa, lakini hautaweza kusema wala kusogea. Utatambua kuwa ni mimi Hans niliyekufanya uwe hivyo, lakini hautaweza kumweleza mtu yeyote yule. Kama vile vile kile kitoto ulichokiangamiza kilivyojisikia, yani kilijua kuwa ni wewe unakiangamiza, lakini hakikuweza kujitetea na hakikuwa na uwezo wa kukushtaki katika hii dunia. Utakachokuwa unajisikia siku zote ndo vile ambavyo kitoto kile kilijisikia. Usifikirie kuwa utaweza kujiua. Hauwezi kujisogeza kiungo chochote kile, utajiuaje sasa? Kwa heri mwana haramu. Hans akatoka nje kwa tahadhari, akauacha ule mwili pale kitandani. Kitabu na simulizi ya Ulaaniwe vilisambaa kwa kipimo cha kutosha kuweza kumfikia Jitu popote pale alipokuwa. Basi ajitokeze walau aweze kunufaika na mauzo ya simulizi yake. Kimya. Sawa, hataki kujitokeza tena. Basi anitumie walau barua pepe moja tu ya kunieleza kuwa amesikia juu ya kile kitabu, au sahau kuhusu kitabu, iwe barua pepe ya kunijulia hali tu. Sawa, alimuua Joan na kuondoa uhai wa shangazi yangu. Siwezi kutamka kuwa nimemsamehe. Alikuwa katika kutimiza kisasi chake, na kisasi ni kama vita, siku zote hakina macho wala kipimo. Kama ambavyo moyo wangu haukuambatana na maumivu wala majuto kwa sindano ndio mdunga Johari, hivyo hivyo kwa upande wa Jitu. Katika namna ya ajabu nilianza kutamani Jitu arejee tena katika maisha yangu ili tuweze kuendelea kuandika riwaya mbalimbali. Labda alipoteza maisha. Hili wazo liliniumiza sana kichwa changu. Ni kweli kila mwanadamu atayaonja mauti, lakini Masindeke angeweza walau kuniaga, hakufanya hivyo. Au labda alikamatwa. Hapa sasa nilirejea kumtafuta Badi na kumuuliza iwapo anazo taarifa za Jitu kutiwa nguvuni na jeshi la polisi. Yule bwana labda angenyofolewa kwanza ubongo wake kisha ndo waamrishwe wapelelezi kumsaka wamkamate. Ila yule jamaa na akili zake, ngumu sana kumkamata. Lilikuwa jawabu la Badi. Sasa jamaa atakuwa alifariki ama? Nikamuuliza tena. Yupo hai mbona? Badi ananijibu bila wasiwasi. Wewe! Nikashtuka. Jitu yupo hai? Wewe umejuaje? Amewahi kuwasiliana na wewe? Nimepagawa kiasi. Sikutarajia kama Badi atakuwa na taarifa yoyote ya ziada ambayo mimi sikuwa nayo. Unataka kumtibua tena? Sisi huku kwetu jalada lake tumelitupilia mbali. Badi ananieleza. Hapana. Sihitaji kumchokoza. Sijui niseme nini ili nieleweke, ila umemisi eh? Akamalizia. Kitu kama hicho bwana. Nikamjibu huku nikishindwa kukizuia kicheko changu. Lilikuwa jambo la kustaajabisha kutamani tena kukutana na mtu kama yule. Badi akachukua simu yake. Nikajawa na shauku ya kupewa nambari ya simu anayotumia Jitu niweze kumpigia. Badala ya kunipa namba, akanipatia simu yake. Kuna video ilikuwa imewekwa tayari ili niweze kuitazama. Hii ya nini? Nikamuuliza. Wewe angalia hadi mwisho. Akanipa mwongozo. Nikatii na kuanza kutazama hadi namalizika. Mbona sijaelewa kitu? Nikamwambia. Na hapo nikiwa nimetazama zaidi ya mara moja. Badi ni kama alinisikitikia. Kisha akanisogelea na kwa pamoja tena tukaitazama ile video. Badi, huyu si ni mwananchi wa Tanzania analalamikia serikali hapa, au hili ndio jibu la wapi alipo Jitu? Na amanika. Sikia Jimmy, amevunjiwa duka lake Kariakoo. Duka aliloachiwa na mume wake alifariki miezi kadhaa nyuma. Ni mjamzito. Nyumba ya wazazi wake imebomolewa huko kijijini. Anaishi na wazazi wake wote wawili. Nyumba hiyo anayoishi na wazazi wake, anajitokeza mtu anasema marehemu mume wake alimuuzia na mkataba upo. Analalamika kuwa huo mkataba ni feki. Mahakama inasema huo mkataba ni halali. Anatakiwa kuondoka ndani ya nyumba hiyo ndani ya mwezi mmoja. Badi akajaribu kufafanua. Kufafanua gani kule anazungumza vitu ambavyo hata mimi nilikuwa nimevisikia tayari? Badi, nisamee lakini sijapata muunganiko wa hii video na jambo liloleta kwako. Niulize swali la msingi kijana. Haujauliza swali la msingi. Badi akanishtukiza. Nikajituliza kwa sekunde kadhaa kabla ya kuangalia tena ile video na kisha nikamuuliza, huyu mwanamke ni nani? Anaitwa Maria. Badi akanijibu huku ananitazama usoni. What? Ina maana Yanayotokea anafanyiwa na Jitu. Nikabwatuka. Hayo umesema wewe. Mimi nimekujibu swali lako tu. Huyo mwanamke anaitwa Maria. Mungu wangu, Jitu anamlaani Maria. Nikanong'ona peke yangu, Badi akanisikia. Hayo yote mimi sijui Jimmy, unayajua wewe. Hii ikawa ni sentensi yake ya mwisho akiwa katika sura ya urafiki. Jimmy, ukiinyanyua tena hii kesi inaweza kutokea puani. Mwache Jitu acheze michezo aipendayo. Hiyo michezo yake huiwezi. Mimi pia nakiri kuwa siiwezi. Na haya nimekueleza wewe tu. Maana huyo Maria mwenyewe analialia wananchi wamsaidie. Lakini haonekani kuwa na wazo la wapi anaanzia. Na kuonya Jimmy, endelea na maisha yako. Usimtafute Jitu. Yeye akihisi unahitajika atakutafuta yeye mwenyewe, kama alivyokutafuta hapo awali. Badi akanisisitiza. Nimeelewa Bakari. Nikamjibu kisha tukaagana. Nimeelewa Bakari. Sentensi hii ikajirejea tena na tena katika kichwa changu na kukataa kuingia katika uhalisia. Nilisema ili mradi tu. Kitabu cha kwanza kiliacha maswali mengi kutoka kwa wasomaji. Niliona mwanya wa kuyapata majibu sahihi ni kukutana na Maria ili aweze kunisimulia madhira anayopitia pamoja na historia yake kiujumla, ili niweze kuyaweka katika kitabu cha pili. Kila hatua ndio napiga wakati naondoka ikawa ni kama msisitizo wa kutokubali yale mambo yaishe vile vile. Naandika kitabu cha pili kivyo vyote. Sentensi hii ikajikita katika akili na moyo wangu. Naam. Jimmy anajiapiza kwamba anataka kuandika kitabu cha pili kivyovyote vile. Lakini sentensi ya Jimmy ndio mwisho wa kitabu hiki cha kwanza kiitwacho Jitu. Je, ataandika kitabu cha pili? Iwapo ataandika kitabu cha pili, mwandishi wako George Iron Mosenya atatuletea katika maandishi kitabu hicho, lakini kwa mkasa huu wa Jitu, huu hapa ni mwisho. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa riwaya hii. Je, lipi ambalo umejifunza? Yapi maoni yako kwa mwandishi? Yapi maoni yako kwa msimulizi? Tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0655 727325. Asante na kwa heri ya kuonana katika riwaya nyingine.